Tajimuzani hapo.
Nikuulize mimi, sisi na Simba nani kaachwa mbali? Ikiwa Simba hana madeni haya ya kipuzi, wewe una madeni haya kila siku. Level ya Yanga kumfunga KMC goli 6, yani ni level ya kawaida kabisa.
Ni ya kawaida.
Wachezaji wanafikiria akili zao kwenye ndoa huko. Lakini tarehe 8 Simba wako serious na tarehe 8. Watu wa Simba wako tayari kulala na njaa timu yao ipate matokeo.
Ni amempa mamlaka mengine tena.
Mtoto ni chawa mkubwa sana wa engineer.
Ally Kamwe.
Sana huyu ndio mtu hatari anayekosesha Yanga kwenda robo finali. Katika mambo ambayo GSM Gharibu
Yanamkwaza.
Said Mohamed yanamkwaza.
Kuzungumza.
Kaka Ally Kamwe akifungiwa machao na hali mbaya. Yangu nakuuliza, CEO wa Yanga alikuwa na sababu gani kuto kwenda Morocco na Engineer Hersi wakati ndio mtendaji mkuu wa Simba?
Iba ile.
Watu wanufaika na madeni ya Yanga. Wachezaji wanapodai watu wananufaika.
Wachezaji wanapodai kuna kwa wewe Ally Kamwe akifungiwa wewe
Yaani huyu akifungiwa sawa na yale madeni, shua Chagamba anakuambia. Watu wanavodaiwa madeni yale, watu wananufaika na yale madeni. Madeni yale yanatengenezwa Chagamba dili.
Kwenye kumbukumbu zako kama unakumbuka nilikwambia kwamba nitarudi kwa ndugu yangu Maulidi tuzungumze kwenye kile ambacho tulikianzisha kukizungumza siku tatu zilizopita. Alizungumza mengi sana, ikiwepo moja kati ya hisia zake kali sana za kuumizwa kwa Young African kuto kufuzu kwenda robo finali michuano ya klabu bingwa, lakini vile vile ubadilishaji wa makocha kwa Young African ni moja kati ya vitu ambavyo havikumfurahisha. Lakini alizungumza mambo mengi sana ikiwemo ya kwamba ligi yetu inazorota kwa sababu bado tunaamini jambo linaloitwa uchawi. Lakini kukumbusha pia akazungumza kwamba mpira kwa hivi sasa unachezwa kwa kupitia fedha, sio mpira uwanjani dakika 90. Na swali lake la mwisho, tunasajili wachezaji wakubwa kwa nini wakati tunawekeza kwenye mpira pesa? Bwana Maulidi, mimi nakumbuka kauli zako vizuri kwa sababu huwa nasikiliza interview yako tena na tena.
Kwanza bwana Chagamba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umefurahishwa na goli 6-1.
She
KMC anakufa nyumbani kwake, baba mwenye nyumba.
level ya Yanga kumfunga KMC goli 6, yani ni level ya kawaida kabisa.
Ni ya kawaida.
Yani ya kawaida kabisa. Wala huwezi kutoka hapa ukakaa barabarani unapiga madebe unashangilia KMC kafunga goli 6 na Yanga.
Kwa kama Yanga angefungwa na KMC je?
Yanga kufungwa na KMC story.
Ni story eh?
Lakini KMC kufungwa na Yanga sio story. It means Yanga ndio angepigwa zile 6. Unafikiri ingekuwaje katika jiji la Dar es Salaam au Tanzania nzima kwa ujumla?
Hapa pangekuwa pana shida.
Ingekuwa shida kubwa sana bwana Chagamba. Shida kubwa sana sikufichi. Lakini kwa sababu Yanga mfunga KMC goli 6 sio story.
Kwa kweli ni kitu ambacho ulikuwa unakiona.
Ni kawaida sana. Yaani mimi hamna matokeo ambayo mimi bado kwa sasa hivi hayawezi yakanivutia kwamba eti KMC kafungwa 6 na Yanga, mimi mtu wa Yanga nakaa kama mwenda azimu nashangilia KMC kashinda, Yanga kashinda goli 6. Mimi napongeza tu kwamba wachezaji tumefanikiwa kupata pointi 3 kwa sababu mbio za ubingwa bado ni ngumu, nikimaanisha kwamba napenda kasi kuwakumbusha viongozi wangu kwamba waelewe kwamba wenzetu nao wamejipanga kwa maana wao wanataka huo ubingwa na wamewekeza kwa nguvu nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Sasa ile jambo nataka tuwe makini sana kwa sababu Shehe Chagamba tarehe 8 sio mbali.
Hiyo derby day hiyo.
Sio mbali. Tarehe 8 sio mbali, na nikimaanisha kwamba na naomba nikumbushe tena kwa mshabiki wa mpira ambaye yani haelewi mazingira ya mechi ya Simba na Yanga, anaweza kaona unachokiongea ama unachokizungumza, yani wewe kama unampotosha yeye. Kumbe najua mazingira ya Simba na Yanga. Yanga tarehe 8 ni karibu mno kwa wingi ya Simba na Yanga. Leo hii kuna jambo linaendelea kwenye klabu ya Yanga.
Jambo linaendelea.
Jambo la harusi linaendelea.
Na Stephane Aziz Ki.
Anaoa.
Ndio.
Sasa tusiweke nguvu zetu, viongozi wasiweke nguvu zao nyingi na wachezaji ni mawazo yao mingi kwanza kufikiria hiyo ndoa. Yaani sasa hivi mtaji wetu tufikirie Simba tarehe 8 tunamfungaje. Nimeshaona tayari kuolewa mtu na kuoa ni jambo muhimu sana. Lakini nguvu zetu nyingi sasa na mawazo yetu mengi, viongozi hawa wanaanza kufikiria huko kwenye ndoa huko.
Kwenye ndoa.
Wachezaji wanafikiria akili zao kwenye ndoa huko. Lakini tarehe 8 Simba wako serious na tarehe 8. Simba kashafungwa na Yanga mara nyingi hapa karibuni.
Hapa karibuni hapa.
Kwa hiyo ana uchungu wa kutofungwa tena, asifungwe tena. Wako kimya. Sisi huku tunasherehekea.
Lakini Maulidi, sherehe inaisha kesho
Shehe, kesho ni tarehe ngapi?
17.
17. Katika mechi ya Simba na Yanga, Simba na Yanga mechi yake maandalizi yake ni miezi mitatu.
Maandalizi yake ni miezi mitatu.
Miezi mitatu. Yaani baada ya mechi ya Simba na Yanga mkitoka kucheza mechi nyingine ya Simba na Yanga maandalizi yake yanaanzia baada ya mechi ile. Ndio unaweza kumfunga Simba.
Yaani baada ya kuimaliza tu ile mechi unaanza maandalizi ya dabi inayofuata.
Dabi inayofuata Simba, dabi inayokuja na nataka nimfunge tena, na mfungaje? Unaanza maandalizi pale. Kwanza kuwajua Simba, mipango yao ya Simba, wanachezaji mpira Simba, fitina zao Simba zikoje, wapi kuna udhaifu, nikipita kwenye klabu ya Simba naweza nikafanikiwa kupata matokeo yangu. Na hata Simba nao wanafanya hivyo hivyo kwetu sisi.
Lakini labda huenda viongozi wako wameshafanya hili.
She, nakumbuka tena ama nakukumbusha tena, mechi ya kwenda robo finali tuliambiwa haya. Ally Kamwe alifikia hatua alichukua washabiki akapeleka pamoja waje kuiona timu yao kwenye mazoezi kabla ya mechi moja, kwamba wanakwenda robo finali. Na mimi sipendi kutoka hapa kwenye robo finali tumefelifeli vipi hapa. Hapa mimi naumia sana na uchungu nako sana.
Yaani hapa pakuto kwenda robo hapa.
Leo unaponiambia kwenye ligi huku, kwenye ligi ama tuchukue ubingwa ndio angalau mimi moyo wangu au na watu wengine mioyo yao iweze kukaa sawa. Simba akichukua ubingwa na hizi sherehe ambazo Yanga tumefanya kwa miaka mitatu, tukipita na magari yao pale makubwa, yale mabasi tuliokodi, tunakaa juu ya mabasi, tunashangilia ile paredi tunafanya na nini.
Paredi.
Wewe unafikiri paredi ya Simba itakuwaje?
Mimi nafikiri naweza kafanya hata mwezi mzima hiyo.
Paredi ya Simba itakuwaje kama Simba atachukua ubingwa?
Na Ahmed Ally ndio ameshikilia usukani.
Umenielewa eh? Huyu Ahmed Ally toka ingie kwenye klabu ya Simba kwa msemaji hajachukua ubingwa. Sasa safari hii Simba akichukua ubingwa unabebea kwenye mbeleko gani?
Nafikiri mnaweza baadhi yenu mkahama mji hapa.
She, mimi nakwambiaje? Wanaongoza pointi moja tu. Shughuli yake tunaye mtaani.
Na mechi bado nyingi tu.
Na bado mechi nyingi tu. Sasa leo hii wakija wakichukua ubingwa.
Mtapishana mtaani.
Na ndio maana kila wakati napiga kelele na viongozi wangu. Tuweni serious kwenye ligi yetu. Tuwe serious na ligi yetu. Tuwe na serious na ubingwa wetu. Tuwe na serious na Azam Federation.
Maulidi, kabla sijarudi hapo nataka tuzungumze jambo. Msemaji wako Kangoni wanasema wenyewe ameitwa kwenye kamati ya maadili. Hili unalionaje? Kwanza ni sahihi kwa Ally Kamwe kuitwa kwenye kamati ya maadili kwa kile ambacho kinasadikika ya kwamba yani kimetumika kama kigezo. Kile kilichotumika kama kigezo ilikuwa sahihi kumuita?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwanza ile kamati haimuoneagi mtu.
Haimonei mtu.
Haijawahi kumuonea mtu ile kamati.
Kamati ya maadili
Haijawahi kumuonea mtu. Katika chombo kiko makini ni ile kamati ya maadili. Lakini ukiwa unapewa kazi ya usemaji ukataka kuchukua na madaraka mengine ambayo sio ya kwako. Si unanielewa vizuri? Ukipewa sehemu ya usemaji ukataka kuchukua madaraka mengine sio ya kwako, kile chombo kitakuadhibu.
kitakuadhibu.
Kwa sababu utaruka mipaka ya kazi. Umeenda vizuri hapo? Hajawahi kuonewa mtu katika kile chombo cha kamati ya maadili.
Yaani kwamba ukiitwa wewe kweli una shida.
Yaani wewe una shida. Kwa sababu wale mara ya kwanza waliwaita kabla ligi haijaanza.
Ndio.
Jamani, nyinyi wasemaji sehemu ya familia ya mpira
Nyie kama wasemaji mwaka jana pia mwishoni pia waliitwa.
waliwaita wale. Na wakaambia acheni comrade. Wakatoka pale wanacheka cheka, wanafikiri jambo la masiara. Wenzao wanawaangalia tu. Na mimi juzi nilikwambia Chagamba, huyu dogo anachanganya usemaji na uongozi.
Ukimaanisha Ally Kamwe sasa anachanganya uongozi na usemaji.
Ndio. Na usemaji.
Ukisema uongozi na usemaji hapa labda kuna mtu anahitaji umtafasirie kidogo Ally Kamwe anachanganya vipi usemaji na uongozi?
Aha. Uongozi ni ule wa kuteuliwa ama wa kuchaguliwa. Lakini ukiwa sehemu ya kuajiriwa, umeenda vizuri hapo, wewe hufanyi kazi mpaka wale wenye ajira zao wakwambie wewe ukafanye kazi hii.
Ajira zao.
Si umeenda vizuri hapo? Ally Kamwe hawezi kuzungumza jambo lote la Yanga mpaka Yanga waseme nenda kazungumze hili.
Wameshaka Yanga nani wamejifungia, wameshatoka na jambo lao, wanakuta na msimamo mmoja, e bwana wewe mtu wa habari, nenda akatoe habari hii.
Wametoka na msimamo mmoja.
Lakini humo kwenye habari humo unaweza ukatia vichekesho vyako tu. Kesho tunamuua mtu, kesho mtu hatoki, basi nyongeza nyongeza zako hizo hizo hazikataliwi.
Nyongeza nyongeza.
Kwa sababu lazima uweke nakshi za kutaka kuzungumza. Lakini sasa leo ukishakuwa sehemu ya kiongozi na wale viongozi wana maadili, aliyazungumza Ally Kamwe, wale hawawezi kuyazungumza kwa sababu wanajua sheria za TFF. Wanajua, hawazungumzi. Na ndio maana kwenye kamati ya maadili ya Kitwa atakavyoenda kuhojiwa ataulizwa maswali mawili makubwa tu.
Mawili. Ndio, ndio.
Kauli hii uliyozungumza ni kutoka kwa uongozi wako ama ni kauli ni ya kwako?
Ama ni ya kwako binafsi.
Serious kabisa. Yaani hilo swali ajipange kwenda kuulizwa.
Hilo litakuwa la kwanza.
La kwanza, kauli hii uliyozungumza imetoka kwenye uongozi wa Young Africans?
Ndio. Imetoka kwenye uongozi wa Young Africans ama hii ni ya kwako kama wewe kama Ally Kamwe,
Ehe. Na kama kauli ya Young Africans, tugaie document yote ambayo Yanga waliandika wakwamba ikazungumze.
ili tujue kwamba hii haikuhusu.
Ili sasa na wao waanze na Yanga vile vile. Lakini kama kusema kauli ni ya kwangu, ah baba.
Tunamalizana nawe hapa hapa.
Watu wanachinja.
Hapo hapo.
Wanachinja. Na mimi nakwambia shehe wangu, sikufichi. Mtoto yule akihukumiwa, machawa wataumia.
Kwamba Ally Kamwe akihukumiwa machawa ataumia.
Wataumia vibaya mno.
Wanaumia na nini sasa?
Wataumia kwa sababu ile network yake aliyotengeneza pale itaondoka. Atakayekuja hatakuwa na dili na network ile ya machawa wale.
Ngoja. Maulidi hemu iweke sawa. Ally Kamwe akipewa adhabu machawa, hawa wanaozungumzia machawa ni akina nani sasa?
Machawa wanajulikana. Tukizungumza kuhusu Yanga na viongozi wake wanakosea hapa, wanapatia, wanakuja katika media, katika mitandao na kutukana na kila kitu. Hawa ni machawa wanajua. Hii ni kundi la watu ambalo nikwambia limetengenezwa kama ukuta, watu wasiseme. Ukizungumza jambo Yanga inakosea, viongozi wamekosea, tayari ili ukuta huu unafanya kazi yake. Hii wanakushambulia kwa sababu wao wanajua wana maslahi na hao unawashambulia.
Kwa maana yake ni kwamba hawa machawa unaowazungumza wewe ni watu wanaokuwekeni ukuta ninyi mnaozungumza.
Kaka, Ally Kamwe akifungiwa, machawa wana hali mbaya. Shika hii nakwambia.
Machawa na hali mbaya.
Wana hali mbaya. Yaani kidume atakayetua pale kuchukua nafasi ile, hataangalia hao machawa tena.
Bwana
Anakuja na mfumo wake mpya. Kwa sababu sasa hivi Yanga hata uendaji wa washabiki uwanjani umepungua.
kuna nini shida? Mimi nataka hapa hichi unachokizungumza ni sahihi, tunakifahamu, tumekiona. Nini shida? Yaani Yanga ina shida gani? Timu ambayo imeperform misimu mitatu mfululizo.
Tumekosa hamasa.
Umekosa hamasa.
Diwe kuna vyo viwili Yanga walivifanya.
Ndio.
Wakati yuko Haji Manara alikuwa na mtu mmoja anaitwa Hasani Bumbuli, kulikuwa kuna afisa habari na kuna
Uli Antonio Nugaz pia
Anthony Lugasi aliondoka baada ya kuingia Manara akukaa sana, Anthony akaondoka, wakabakia Bumbuli na Haji Manara.
akaondoka na Haji Manara.
Sasa pale ulikuwa unaona kazi inayofanyika ilikuwa double impact, kwamba mmoja alikuwa afisa habari Bumbuli, Manara alikuwa afisa mhamasishaji.
Ndio alikuwa mhamasishaji. Ndio.
Umeona vizuri hapo? Hao watu walifanya kazi pamoja vizuri tu, hadi mmoja akaondoka na mmoja akapewa vyeo vyote viwili. Lakini kwenye wakati wote ambao Manara alibaki, ulikuwa huwezi kuona mapengo kwenye uwanja.
Maana yake ni kwamba ndio
Umesikia nikwambie? Hii nakupa. Sasa hivi Yanga ukatizama wanacheza kwenye sufuria.
sufuria kivipi?
Ule uwanja ni kama sufuria tu. Watu 10,000 ushajaa. Watu 8,000 ushajaa.
Ah, unamaanisha KMC? Ah, okay, sawa sawa.
Kawanja kadogo tu yani watu 3,400 washajaa.
Hauhitaji uhamasishaji.
Sasa uhamasishaji bado wa nini? Na bado vile vile changamoto basi sehemu zingine mapengo yamo.
Bado huo wa KMC hamjazi.
Bado hatujazi.
Ndio.
Kwa hiyo hata ile biashara ya GSM kwa Yanga inazorota.
Inaanza kuwa ngumu.
She kuna password kubwa sana hapa. Kutokana na uhamasishaji kutokuwa mkubwa, tunaanza kuongelea habari ambazo hazituhusu. Kuifanya timu yetu tuiamini, tuikubali, twende tukaishangilie. Hamasa hizo zimekuwa chache.
Maulidi, yani unaongea vitu vingi afu unanichanganya, kuna password kubwa hapo kati. Hii password kwa upande huu wa uhamasishaji ambao unauzungumzia unadhorotesha Kazi za GSM.
GSM anataka biashara yake ziende kupitia Young Africans. Young Africans, GSM hakushindwa kusimama peke yake kama GSM anaweza. Lakini bado Young Africans ni kubwa kushinda GSM kwa sababu Young Africans ina majority wengi, ina watu wengi.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu aliyekuwa na watu wengi, mfanyabiashara anapenda kuwekeza hapo kwa sababu anategemea wingi wa watu hawa na mimi biashara yangu
Ndio nitakaotumia, ndio yani ndio bidhaa zangu zitembea.
mtaji wa kuitangaza biashara yangu. Sasa ni nani ambayo anahakikisha anakwenda kuitangaza bidhaa ya GSM? Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Leo hii hata ukisikiza msemaji anavyosema kwenye press zake, umsikie na washukuru GSM na kushukuru SportPesa. Au umsikii kwa kitu anasema hicho.
Yaani kama azungumzi
Hakuna hiyo press itafuta labda wakati anaingia. Lakini kwa sasa hivi hakuna. Naishukuru GSM na mshukuru na washukuru SportPesa kwa kuwa hao ndio wametufanya sisi tufike hapa leo hii. Yaani kwa kufanya vizuri Yanga ni kwa sababu ya SportPesa na GSM.
na GSM.
Ama GSM SportPesa. Hawa ndio wametusababisha sisi kufanya vizuri kwenye ushindi huu.
Ndio.
Yaani unapohojiwa siku zote wewe ukiwa afisa habari, jambo la kwanza lazima mtaje GSM, la pili mtaje SportPesa.
Hao ndio wabebaji.
Lakini leo nani anajua SportPesa kupitia Yanga kama mtu hajavaa jezi ya Yanga?
Kwamba haizungumzwi.
Lazima mtu anapokusikiliza wewe kwenye press yako kama mhamasishaji wa klabu, msemaji wa klabu, uizungumze GSM na SportPesa.
Sasa Maulidi, iwapo kama Ally Kamwe akisema ya kwamba alitumwa na uongozi azungumze yale, itakuwaje?
Watamwomba document sasa ile ambayo baada ya mazungumzo walikubaliana kwamba haya ni maazimio yetu ya kwenda kuyauya akayazungumze. Yaani klabu hiyo tumwambia tugeie hiyo ni document ambayo klabu alikupa baada ya mazungumzo. Sema kwani wale viongozi watazungumza tu kama wako sokoni? Watazungumza kwa kuandika kwa kile ambacho wamekubaliana, kikasemwe, kikazungumzwe. Lakini viongozi wa Yanga hawawezi kuwa wajinga kiasi hicho.
Kwani kipi ambacho kwa mfano kama mtu hajafuatilia yale maandiko, ni kipi ambacho kinamhukumu Ally Kamwe mpaka muda huu?
Unajua ukiwa kwenye familia ya mpira, umesikia nikwambie? Ukiwa kwenye familia ya mpira, mimi Maulidi hapo siwezi kuhukumiwa TFF.
Huwezi kuhukumu.
Siwezi kuhukumiwa sababu siko kwenye familia ya mpira.
Hauko ndani ya mpira.
Yeah, siko ndani ya mpira.
Wewe mshabiki tu huko nje.
Mshabiki tu huko nje. TFF anaona yule mshabiki tu anaongea.
Mwache azungumze.
Mwacha azungumze.
Ndio.
Lakini ukiwa ndani ya familia ya mpira, si umeelewa vizuri hapo?
Unatambulika na TFF.
Yaani ukishakuwa katika familia ya mpira TFF inakutambua. Ziko sehemu za kupeleka malalamiko yako. Si unanielewa Chagamba?
Kuna milango iko wazi.
Wameshaweka tayari. Wewe kama wewe ili jambo liko sawa, tuandikie kwa maandishi tuletee sisi.
Kazungumze pale. Sisi ndio wasimamizi wa mpira wenyewe.
Lakini sio uende katika media ukatuzalilishe wakati uko humu ndani. Hao ndio kina Shafi Dauda walitoka nje, waliingia humu kwenye chaka hilo kwamba hukumu zao waliona kama wanaonewa, kumbe wao
Waliingia humo. Ndio. Wewe unakuwa na uwezo.
walikuwa sehemu ya familia ya mpira, wanaifahamu.
Milango yote unaifahamu.
Simenazulia hapo. Kwa hiyo utakuta mtu anasema jamani, yeye asamehewe, si kitu gani na nini, anasemewa vipi katika kanuni zimeshawekwa? Manara amehukumiwa na kanuni. Manara akahukumiwa na kanuni.
Kwa hapa kanuni ndio inafanya kazi.
Manara hakuonewa. Kanuni ndio inafanya kazi. Kwa hiyo tuheshimu kanuni. Huu mpira tusipouheshimu huu mpira, kanuni zake, huu mpira utakuwa ovyo. Ikitokea ikiwezekana mwamuzi anafanya jambo la ovyo, anapendelea timu fulani, nyinyi mnazo sehemu ya kwenda kuzungumza kwa kutumia utaratibu uliowekwa.
Kwamba haya kulalamika mtaani hawaachiwa kina Maulidi.
Ehe, sisi hapa ndo nafasi ya kuzungumza mtaani sasa sisi hapa kwamba mwamuzi kapendelea, mwamuzi kaonewa, hii faulo haikuwa faulo, lile goli si wamenunua. Sasa tutasema sisi huku. Umeona vizuri hapa? Hii nafasi yetu sisi. Lakini ukishaingia kwenye hiyo familia ya mpira, hapo kaka huonewi hukumu yake.
Hiyo wewe umo.
Nimekwambiaje Manara, sababu ya kufungiwa Manara, ukiingia katika familia ya mpira, Karia ni rais kama unavyoona Samia katika mpira. Ukiwa kwenye familia ile, yule Karia ni rais.
Ndio baba wa mpira wenyewe.
Ni rais, rais wa TFF ni rais. Yaani wewe ukishakuwa kwenye familia ile, yule ni rais wako. Upaswi hata kumsogelea kwa kumhataki. Unaweza kumsogelea kwa kumsalimia.
Sawa sawa.
Baba yako mheshimiwa, safi mabibi, safi. Fresh. Nimependa bwana, kazi inakwenda vizuri. Umeona zuri hapo eh? Atakwambia naye safi, asante sana bwana. Nitapeana mikono, nitamaliza tuondoka. Umeona zuri hapo?
Ndio.
Lakini ukianza kumwambia wewe usinibabaishe mimi. Neno wewe usinibabaishe mimi, tayari ni kosa.
Kwa hiyo Maulidi tunakubaliana kwamba Ally Kamwe akihukumiwa ni sahihi
Ni sahihi kwa mujibu wa utaratibu na kanuni zilizowekwa.
zilizowekwa. Na hapa sababu kuu ni kwa sababu milango yote ya kwenda kulalamika anaifahamu.
Wameweka na anafahamu. So anamtuma kila siku Yanga ba TFF. Anakwenda kwenye pin nini mechi nini vikao vya asubuhi vya mechi, pin nini za nini, PM ile wanakwenda, anakwenda pale, anajua wa TFF wanamjua, Karia anamjua, si nani si yule nani huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi nani huyu Kasongo anamjua, na anazungumza nao na anasoma mwenyewe sheria zile anazijua, japo sio kubwa sana kutokana na elimu yake sio ya sheria, lakini anajua baadhi ya sheria vifungu vya TFF vinasemaje.
PM, pre-match meeting zile. Almas Kasongo.
Umenazulia hapo eh? Na ameshakaa pale kwenye Yanga sasa kwa muda mrefu takriban miaka 3 sio 4. Kwa hiyo anajua, umenazulia hapo kwamba nafanya kazi kwenye taasisi gani, taasisi kubwa na ina mahusiano na taasisi kubwa TFF. Umenazulia hapo? Kwa hiyo lazima ulinde heshima ya TFF. Hata yeye mwenyewe yule anafanya vizuri, isipokuwa tu utoto ule na udogo ule na madaraka aliyopewa na injinia yale yanamchanganya.
Ally Kamwe.
Kwa sababu injinia angemwacha kwenye afisa wa habari tu peke yake isingekuwa tatizo.
Kwani injinia amempa mamlaka mengine tena?
Mtoto ni chawa mkubwa sana wa injinia.
Ally Kamwe.
Sana sana sana. Shehe, unakwendaje unapewa tiketi mbili uende Morocco kwenye kuzindua ofisi yako, eh? Yanga ina CEO. Shika hiyo Chagamba. Yanga ina CEO ambayo ndo mtendaji mkuu wa klabu. Anatakiwa aende CEO Morocco na wewe akajifunze vitu vya kuja kuisaidia klabu yako. Na ofisi yako imetengenezwaje aje kutengeneza ofisi ya Yanga? Lakini leo hii Yanga engineer tiketi zile mbili alizopewa anaenda kumpa Ally Kamwe. Pata majibu hayo.
Kumbe ile tiketi huenda ilistahili apewe nani?
Pata majibu hayo.
Ndio.
Achia mbali hao wakina Gumbo, wakina nani, achana nao. Achana naye makamu wa rais. Achana labda tuna shughuli zake nyingi Zanzibar kwa sababu ni mkurugenzi sio wa benki ya nini BOT ya Zanzibar sio yuko. Huyu achana naye. Nazungumzia CEO wa Yanga. Huyu ndio mtu ambaye anatakiwa atengeneze vitu vya kitaalamu, ajailishe klabu. Angeenda pale angeona ofisi ile imetengenezwaje, ofisi ikoje, angeweza kuisaidia kutengeneza ofisi yetu sisi Young Africans. Ama angejua mipango ya Yanga sasa inavyokwenda kwa faida ya engineer kuwa rais wa vilabu barani Afrika, Yanga inanufaikaje? Lakini leo anakwenda msemaji wa Yanga kwenye zile tiketi mbili.
Hapa ndipo unaposema kwamba msemaji wa Yanga.
Ni chawa wa Engineer Hersi.
Mimi nataka nikuulize jambo jingine.
Amepewa madaraka makubwa sana Engineer Hersi. Hersi kampa madaraka makubwa sana Ally Kamwe. Wewe unanisikiliza utakasirika, utafurahi, utanichukia, lakini habari ndio hiyo. Pointi yangu nakuuliza, CEO wa Yanga alikuwa na sababu gani kuto kwenda Morocco na Engineer Hersi wakati yeye ndio mtendaji mkuu wa klabu?
Lakini ile tiketi sio kwamba alikuwa ni maamuzi binafsi.
Maamuzi ya tiketi mbili kapewa. Inawezekana kwa yeye na mkewe, mimi sijui whatever. Kama mkewe amekataa kwenda, nani anastahili kwenda kwenye klabu ya Yanga?
Kwa maana yake hapo unazungumzia kwa manufaa ya Young African, bora angekwenda CEO.
Lakini umenielewa nilichokwambia?
Nimekuelewa.
Yaani kwamba tiketi zile ni mbili. Tiketi ile mimi sijui na wewe kwamba inaonekana kwa heshima aliyokuwa naye rais njoo na mkeo. Sasa mkeo akasema mimi siwezi kwenda. Nani anastahili kwenda? Msemaji
Hapa sana kuelewa kwa manufaa ya timu alitakiwa kwenda CEO.
ya timu. Shehe, nikukumbushe, ubalozi wa Marekani ulishambuliwa Tanzania hapa kipindi cha rafiki cha Benjamin William Mkapa kama sikosei. Wale ma FBI wakaja wakafanya kazi yao FBI, lakini wakaonekana kwamba Mfumo wetu wa wale wataalamu wa masuala ya ukaguzi wa masuala haya ya kiupelelezi unahitaji kidogo uongezewe elimu. Umeelewa vizuri hapo? Lakini baadhi ya watu ambao walipelekwa Marekani, wengine inasemekana walikuwa watu wazima, wala wakawaambia hivi, hawa watu wazima warudisheni, tugae vijana wadogo, kwa sababu hawa watu wazima wanakwenda kustaafu. Mtu ukiangalia pasipoti yake ana miaka 55. Umeelewa vizuri hapo? Tunataka vijana wadogo tukiwatengeneza wanaweza kulisaidia taifa kwa muda mrefu. Umeelewa vizuri hapo eh? Sasa basi leo hii unapoenda na CEO kule, CEO wanapata kujifunza kwenye masuala yake ya utendaji, kwamba ofisi yako ikoje na mipango ya CAF ikoje. Si umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo anapokuja yeye huku sasa, yeye anajua kabisa kwa kuwepo Engineer Hersi pale kwenye ofisi hile Young Africans na vilabu va Tanzania vinanufaikaje. Umeelewa vizuri hapo? Inawezekana huyu CEO wa Yanga akawa ana faida kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania kupitia huu uongozi ukubwa wa Engineer Hersi aliopewa na CAF. Si umeelewa vizuri hapo? Lakini sasa leo msemaji wa Yanga nisaidiaje Yanga kwa faida ya ukubwa wa Engineer Hersi kuwepo pale CAF?
Labda ndio hapo tunaporudi uliposema kwamba wale wenye pasipoti zenye umri mkubwa waliambiwa wasije, wanahitajika vijana, lakini Ally Kamwe si kijana.
Lakini umeelewa, kwenye position yake haimruhusu kwa sababu sio mtendaji wa klabu, ni msemaji.
Ni msemaji.
Yaani wewe msemaji unakaa tu pale klabuni kijiwe, unakaa tu klabuni pale au Salamanda pale, unakaa nje na kiti chako unakunywa kahawa, wenzako wako wanaongea juu huko. Tena ujue nikwambia kitu kimoja, msemaji anatakiwa hata kwenye mazungumzo yale asiwemo.
Yale tu kwamba tumeamua iwe hivi.
Bwana wewe, anakuja yule mwakilishi kutoka kwenye kamati ya utendaji, bwana hiki hapa ndo kazungumze.
Maulidi, nataka tumalize. Young African inadaiwa. Jean Othos Baleke amepeleka barua rasmi na nasikia mmeipokea nyewe kwamba mnadaiwa. Sasa sijui kama mmeshafikishiwa ama inakuwaje, lakini taarifa za awali zinasema ya kwamba Jean Baleke anawadai.
Chagamba, nakukumbusha kwenye interview yangu mimi na wewe, nilishai kuzungumza katika vitu vinamkwaza GSM ni madeni ya wachezaji.
Kivipi hapa mimi ndio naposhindwa kuelewa. Wewe ni kama mtu wa tatu anazungumza hivi.
Katika mambo ambayo GSM Gharib
Yanamkwaza.
Said Mohamed yanamkwaza ni madeni ya wachezaji.
Tutafasirie na kuaje.
Unajua ukitazama madeni yana sura kama chukua chako mapema.
Chukua chako mapema. Kivipi?
Kwamba inawezekana mimi nikapata uongozi huku CAF nikaondoka hapa. Kwa hiyo mimi nanufaika kabisa na haya madeni. Serious Chagamba. Katika vitu vinamkwaza GSM ni haya madeni. Simba Sports madeni haya huyasikii. Azam huyasikii. Singida wanasajili professional player huyasikii. Tabora huyasikii. Coastal Union huyasikii. Na kama unayasikia ni sehemu ndogo sana.
Yanakuwa moja moja hivi.
Moja moja sana. Lakini Young Africans kimekuwa ndio kilio kikubwa. Na machawa wanaogopa kuzungumza. Sisi tunazungumza. Tunasema leo hiyo toka Ngalombo unaweza kusingia nacho.
Anza kaachwa na hajacheza.
Jonathan Kangalombo anacho.
Na anza asicheze.
Siku moja tunafanya interview ni kwamba mchezaji ambaye mimi namtaka pale Yanga, ambaye mchezaji senior wa Yanga walimpendekeza baada ya mechi moja sina Medeama, yule nani yule Soa, Jonathan Sowah.
Ambaye sasa hivi yuko Singida Black Star.
Nikasema huyu ni mchezaji sahihi kuchezea Yanga. Badala ya Malele ni huyu. Kwa sababu nasema hizi, mimi sio mtaalamu wa mpira, lakini waliocheza mpira wamempendekeza Soa.
Wamempendekeza. Manake wameona kwamba huyu anawafaa.
Wale viongozi kwa magumashi yao wametuletea mtu aitwa Jonathan. Jonathan anafanana na Jonathan Sowah. Jonathan Kangalombo. Mimi nilivyosoma Jonathan nikajua ni Jonathan Sowah. Nakuta Jonathan Kangalombo. Nikashtuka.
Au tuwali tofauti kumbe.
Nasikia siku ya pili yake Jonathan Sowah anakwenda Singida United Black Star.
Black Star.
Kwa muda gani?
Dirisha dogo.
Anacheza huyo. Jonathan Kangalombo.
Hajacheza mpaka hivi sasa. Lakini si watu wanasema kwamba ile timu yenu ile jeshi la akiba ile
Chagamba, watu wanufaika na madeni ya Yanga. Wachezaji wanapodai watu wananufaika.
Wachezaji wanapodai kuna watu wananufaika.
Watu wananufaika na yale madeni. Shua Chagamba anakuambia. Watu wanavodaiwa madeni yale, watu wananufaika na yale madeni. Madeni yale yanatengenezwa Chagamba dili. Haiwezekani kilio cha kudaiwa sisi kiwe kila siku Chagamba.
Kwa huenda hapa kuna jambo
Chagamba, sikia ninachokwambia. Hatudaiwi kwa bahati mbaya. Sasa leo hii Baleke angekuwepo angecheza. Ligi hii angecheza. Kangalombo mpaka sasa hivi hachezi. Msemaji anakuja kwenye media anaongea uongo uongo tu.
kwamba mchezaji hayuko fiti, ule ni uongo bwana.
Mchezaji anaongea uongo uongo tu. Umeona zuri hapo? Lakini tungebakia na Baleke sangemalizia ligi.
Kama kiwango chake kuwaridhisha makocha
Kama Kangalombo alikuja kwa ajili ya ligi, Baleke sangebaki kucheza ligi tu. Mbona tunaye Msonda pale anarukaruka tu. Sasa anacheza ligi, anamalizia ligi.
kwa anamalizia ligi.
Anamalizia ligi. Anarukaruka tu. Mtu ana mwili mkubwa, mtoto mdogo akimgusa anabimbilika mara nne. Tunaye pale.
Kwa hapa tunalimaliza kwamba kuna watu madeni ni
Wananufaika na haya madeni.
na wako pale pale kwenu pale.
Habari ndio hiyo shehe wangu. Viongozi sasa katika Young Africans wananufaika na madeni. Haiwezekani kosa la kwanza liwe kosa la pili, liwe kosa la tatu, liwe kosa la nne, liwe kosa la tano. Alafu sisi tunasemaje? Young Africans tumebadilika kwenye mfumo wa kisasa, tupo kisasa zaidi. Engineer wakati kwa Rwanda tunacheza na El Merreikh nafikiri Sudan, ile mechi alisimama katikati ya mashabiki wa Yanga akasema tumewaacha mbali sana.
Naikumbuka kauli.
Sasa sisi na Simba nani kaachwa mbali?
Hapa panahitaji muzani hapa.
Nikuulize mimi, sisi na Simba nani kaachwa mbali? Ikiwa Simba hana madeni haya ya kipuzi, wewe una madeni haya kila siku. Nani yuko kwenye mfumo wa kisasa? Nani yupo vizuri zaidi? Kwa maana anakaa mchezaji wake, anamalizana naye vizuri, anafanya naye mikataba vizuri, akiondoka wadaiani. Nani yuko vizuri zaidi?
Hapa tunamaanisha maana yake Simba atakuwa yuko vizuri kuliko nyinyi.
Simba wako vizuri zaidi.
Mimi nataka kitu kimoja Maulidi tukizungumze, halafu nikunyang'anye maiki. Nilikwambia kwamba mimi nitarudi mpaka utakaponiambia bwana mimi dukuduku langu limeisha, Yanga yangu iko kwenye reli. Nataka umalize uzungumze na wana Young African wanakusikiliza muda huu. Na watu wa Simba pia wanakusikiliza muda huu. Wakiwa na kiporo chao kimoja, niye mnaongoza ligi.
Bado nabakia pale pale Chagamba. Huwa sibadiliki. Ligi imeshahama kutoka kwenye mpira imekwenda kwenye pesa.
Ni mwendo wa njuruku
Ehe. Sasa ubingwa huu unahitajika kwa hali na mali. Klabu zote mbili. Kwa hali na mali.
na mali.
Simba hawezi kukubali akose ubingwa mara tatu.
Mara nne maana yake itakuwa naenda.
Itakuwa mara nne. Simeenda zuri hapo eh? Sasa Young Africans nao viongozi waelewe kwamba wana deni la kuchukua ubingwa huu kwa sababu tayari deni lile la kwenda robo finali wameshindwa kulilipa. Hili nalo wenyewe ni deni, lazima walilipe. Hili nalo ni deni, lazima walilipe.
Ni deni. Polisi polipo hapo mnaweza msielewe kabisa.
Yaani hili deni lisipolipwa, umesikia nikwambie? Yaani litakwenda kutengeneza sura nyingine kwenye mkutano ule wa mwaka, mkutano mkuu wa mwaka. Na anamkumbusha Rais Engineer Hersi, akikosa ubingwa, akikosa Azam Federation,
Maisha FA.
kimisa FA, basi ajijue kwamba ana kazi kubwa kwenye mkutano, namna ya kuconvince wanachama wakubaliane naye kwa mwaka mwingine unaokuja. Sio kwamba watamuondoa, wakubaliane naye.
Ila wakubaliane naye.
Atapoteza imani kubwa sana. Ametengeneza CV yake kubwa, lakini ile CV yake anaweza kaiharibu kwa kukosa ubingwa huu na kukosa kwenda robo finali. Na nakanikumbusha kitu kimoja, mara kwanza kunyuma nilizungumza kwamba msemaji wetu amekuwa mtu mwenye kulopoka lopoka sana.
Ndio.
Na huyu ndio mtu hatari anayekosesha Yanga kwenda robo finali.
Mwaka jana na sikosei katika kombe la no, mwaka juzi kwenye kombe la shirikisho. Mechi ya kwanza tulicheza hapa na Waarabu hapa tukatoka 2-1. Kabla ile mechi msemaji wa Yanga alisema Mwembe Yanga siku moja kabla ya mechi akasema kwamba mgunda na maandazi unachagua nini?
Naikumbuka hiyo kauli, lakini aliomba msamaha.
Wakati anaomba msamaha Simba washabeba nongwa. Shehe, unajua nongwa? Nongwa unaweza kuomba msamaha muda kwamba nimekusamea lakini anadili na wewe.
Lakini bado anayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumbe hizi kauli huenda kuna upande wa pili zina
Ile mechi ikaja ikatengeneza uzito mkubwa sana kwa Yanga. Mvua kubwa ilinyesha, Yanga anapigwa 2, Mayele anapiga goli moja, 2-1 hapa. Simba hawakukubali kwa kauli ile.
ile kauli iliwaponza kwa.
Ile kauli shehe ilituponza kwa asilimia kubwa sikukosa ubingwa ule. Huyu msemaji wa Yanga, kwa anayejua mpira Young Africans na anaipenda Young Africans, mimi huyu kufungiwa sawa tu.
Maulidi kwa wewe Ali Kamwe akifungiwa wewe
Yaani huyu akifungiwa sawa.
sasa msimu huu ameikosti vipi?
Msimu huu anakwenda anazungumza kwamba Simba wanajua kabisa pointi zao, Yanga wakishinda mechi hii Yanga watasogea katika nafasi ya ile ya 5 ya 6 pale, Simba atashuka. Sisi tulitakiwa tusizungumze yale.
Hamkutakiwa mseme.
Sisi tubaki kimya kabisa. Akili yetu tunaelekeza katika ile mechi. Simba wangekuwa wanaangalia, ina maana Yanga hawajui kama sisi wakishinda mechi wanakuwa nafasi hii. Tungewaheshimu nani? Simba watani zetu. Kwa sababu hizi mechi kubwa hizi ni mechi ambazo watu wanacheza. Sisi tunacheza na wapinzani wetu wanacheza. Yaani Yanga isipofanikiwa Simba anafurahi. Na Simba isipofanikiwa Yanga anafurahi.
Ndio.
Umeelewa vizuri hapo? Sasa unapokwenda kuzungumza, tunakwenda kupiga ndege mmoja kwa mawe mawili, tuna jiwe moja, tunakwenda robo finali na tunakwenda kumsha Simba nafasi ile ya 5.
Ndege wawili kwa jiwe moja.
Unafikiri wale Nyangindo watakubali wale?
Hapo ndo akaamua kwa kazi yenu. Kwa kuna uchekechaji ulifanyika hapo.
Lakini unanielewa ninachokwambia?
Nimekuelewa.
Yaani wale wazee wanongwa wale hawakubali.
Kuna wazee waligoma. Wakakataa. Sasa haiwezekani.
Mimi Simba nawajua wazee wanongwa hawakubali. Yaani watu wa Simba wako tayari kulala na njaa timu yao ipate matokeo. Nakwambia kweli kabisa. Achana na wakina Kisugu, wakina Suji B64, wale hawana madhara.
Wapo ambao hawaongei.
Wale hawana madhara.
Ndio.
She, kuna mtu anapenda Simba uje kumuona hata kwenye mahojiano kati ya wewe pale uwanja Taifa.
Kimya.
Yaani huyo ni mtu hatari.
Do.
Kwa hiyo wale kwa hiyo anataka nafasi ya 5 ashuke, tutaona kama anakaa nafasi ya 5. Na kweli hatujaona ile.
Bana. Mlikuwa mnazunguka tu uwanjani.
Tunazunguka tu, timu kama imekunywa pombe imechoka, sio imelegea. Tuna ala.
Kumbe kuna watu washachekeshwa. Wafanya jiki jiki jiki.
Shehe, hata hizo hela zako refari zinakataliwa.
Hey.
Unaweza kuingiza pale bwana, nataka mechi yetu ambaye baki kacheze mpira bwana.
Mimi sina shida na hiyo.
Mimi sina shida hela, tucheze mpira dakika 90, kaonesha uwezo uwanjani pale.
Refa anakuambia hivyo.
Kumbe watu wa fiti na washaweka, wewe unapeleka basi nyingine milioni 100. Mtu kaeka 200 kwa hasira.
Mechi ni ya kwako wewe afu mpinzani mwingine.
Kaweka 200 tu, mtu anaweka 200 tu.
Bwana usishinda.
Bwana 200 hapa.
Anajua wewe utakuja na mia yako tu.
Anakuja na 100 yako na ya kupepea ile au 80 yako hii hapa. Mtu kashakula 200 iko yani cash, yani haina longolongo.
Huko na vitu vingine tunaweza tukaona kumbe
Nafasi ya 5 kwenye chati ya Afrika ni nafasi kubwa sana.
no. Thamani kubwa sana, heshima kubwa.
Asikwambie mtu, ni heshima kubwa sana. Yaani Simba wanailinda ile kwa nguvu zote. Sasa wewe leo unakuja unalopoka lopoka tu. Ilikuwa ya nini kuzungumza yale maneno?
Wenzako ndo kombe lao hilo.
Maneno ya Mwembe Yanga yametuponza. Maneno yale vile naye yametuponza. Unajua hata Simba, niwakumbushe watu, mwaka 93 Simba anacheza kombe
Washindi.
la Biola sura washindi lile anacheza.
Shuhuda ya Biola hiyo.
Simba walikwenda nao wakazungumza wakatamba sana.
Maneno mengi.
Marehemu Ngozama Matunda, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisimama pale Manzese, pale Manzese pale Mbokomu pale darajani pale, sasa kuna daraja. Alisema Simba achukue ubingwa.
Akawathibitishia watu.
Watu wanamzomea pale, watu wa Simba anapita na kuna nyumbani kwake, watu wa Simba waliokaa hapa kijiweni hapa wanamzomea.
Akawaambia Simba achukui ubingwa. Na hiyo ni fainali na kombe liko nyumbani. Rais Ali Hassan Mwinyi ni mgeni rasmi kwenye mechi hiyo.
Liko hapa. Simba ya moto hiyo.
Simba wametimia kweli. Washotoka suluhu kule Ivory Coast.
Unampigia mtu chuma moja tu hapa.
Chuma moja tu hapa.
Basi.
Simba anaondoka zake. Achukua kombe lake hapa na historia. Watu wa Simba walitukana sana. Lakini walisahau kuna Yanga.
Ambaye pia anajua ili kombe likichukuliwa ni matusi kwetu.
Matusi makubwa sana kwetu. Watu wa Simba walijisahau sana, shehe wangu. Tukuna uwanjani pale. Sisi wengine wabishi wa kuangalia mpira, tunaangalia ile mechi pale uwanjani. Hii huwezi amini Simba anakula mbili. Kuna mtu anaitwa Bolizozo huyo mwanangu.
Kavu.
Si yuko wapi yule mtu duniani hapa? Katambuka ya kwanza, ya pili kamba, achukua nyingine anamka pili kamba, Simba anakula mbili pale. Watu wa Simba wanatoka pale wanakimbilia kumlaumu mzee watu maskini Mungu wa Azim Dewji. Wanaambia Azim Dewji kahujumu timu, sio kashirikiana kina Mwameja, kashirikiana sio na kina Masatu kufungisha timu, sio hadi ya Kia ilimshinda, akaona bora pekee zile gari ndogo zile Corolla zile limited zile alitoa baada ya Simba kukosa ubingwa, basi kwa sababu laidi zile gari ya Kia zile pickup kubwa, akasema basi nawapoza kwa kuwapa hizi Corolla hizi limited gari ndogo ndogo ndo aliwapatia. Sasa watu wa Simba walimtukana sana huyu mzee Azim Dewji. Walimtukana sana. Ile mzee anaipenda sana Simba, sikwambie mtu.
Anaipenda sana.
Yaani vibaya mno. Na ndio maana mtu ambaye mimi namuhofia sana ujio wake huu.
Kwamba karudi kwenye usukani.
She matusi aliotukanwa Azim Dewji.
93.
Ukisema eti Maulidi unatukanwa kwa sababu naongea na Chagamba, mimi situkanwi.
Watu walitwishwa.
Yule mzee alitukanwa. Alitishiwa mpaka biashara zake. Kama unabisha sikufanya mahojiano naye atakwambia. Haya ninakwambia mimi atakwambia. Yaani yule mzee Dewji kwa hela alizotoa klabu ya Simba alafu eti ashindwa kununua Kia. Mimi nilipata wakati mgumu sana Chagamba.
Maulidi, mimi natamani nizungumze na wanayanga wanaokusikiliza sasa hivi. Wote kuna wanaokubaliana na wanachokizungumza, lakini pia wapo ambao hawakubaliani na kile ambacho utakuwa umekizungumza hapa. Mimi natamani uongee nao wote kwanza kabla hatujazungumza na watu wa Simba.
Yaani wao hawawezi watakayekubaliana na mimi ni wale ambao wanaona mwenendo wa timu jinsi ulivyo. Lakini wale ambao wananufaika na timu, tiketi za kwenda nje, maisha ya kuingia uwanjani mpirani bure, si kutembea tembea mikoani kuna magari, hawa hawataweza kunielewa mimi ninachokisema. Na siku zote mawazo yako, hoja haipigwi na lungu.
Napingwa na hoja mwenzako.
Hoja inapigwa na hoja. Wewe kama una hoja kunipinga mimi njoo.
Mbishane kwa hoja.
Tubishane kwa hoja. Lakini kwa kuliongelea tu hili jambo kiuchawa uchawa huku nyuma, hatutaweza kuelewana.
Hamtuelewana.
Umeona nzuri hapo? Hata juzi alivyoibuka Jerry Muro akazungumza ile maneno machache tu. Yaani inaonekana huku nyuma kuna kundi la watu lisha mind mwenendo wa klabu.
Sio yeye tu.
Tumefungiwa juzi kusajili. Leo Baleke anadai. Nimeona kuna milioni 100 sio ngapi? Na 55 sijui.
Madaiwa tena.
Hela ambayo anaweza akatoa mshabiki mmoja tu wa Yanga. Lakini kwa nini mshabiki atoe hela milioni 155? Kwa nini atoe? Na ni kwa sababu gani tunadaiwa na mchezaji? Kwani tulishindwaje kumvumilia deni likapungua? Sisi tumeshindwaje kumvumilia ili deni la 155 likapungua? Tumeshindwaje kumvumilia? Sasa tusiaseme. Tusiaseme.
Yanatakiwa yazungumzwe.
Sasa tusibasema sisi akasema nani? Tutegemee Simba atokee washabiki wa Simba ndio aseme haya.
Wakati ninyi ndio wenye timu.
Sisi ndio timu yetu aseme nani sasa? Simba walikaa wakasema ya kwao. Leo timu yao ile pale unaiona ile. Watu wanaweza kwenda. Kwa hiyo haya ninazungumza Chagamba, sihitaji watu wote wanielewe.
Yaani wewe hutaki watoto wakuelewe, ila wale wachache.
Kwa sababu huwezi kupendwa na wote na wala ukachukiwa na wote.
Na wote.
Na matusi hakuna tusi jipya.
Yote yale yale.
Yaani kama unanitukana tusi jipya mimi naweza nikashtuka. Lakini matusi yote haya ya zamani haya, mimi hamna kitu ambacho nataka nishtua bwana Chagamba.
Lakini yale ya zamani. Maulidi, kuna jambo unaweza kuzungumza na wana Simba mdau?
Nazungumza nalo. Wana Simba wanasema kuna neno moja mimi nawashauri tu wale wakae waelewe.
Wanasema usitukane mamba hujavuka mtu. Na kauli zingine methali zinasema kwamba ujanja sio kufika, ujanja ni kupata.
Ndio.
Kwa Simba wanatakiwa wafikirie sana kupata, sio kuongoza.
Pointi moja sio pointi. Shida uchukue ubingwa.
Wafikirie kupata, wasifikirie kuongoza.
Kupata sio kuongoza.
Laiti kama watafikiria kuongoza ndio ubingwa, hiyo imekula kwao.
Watakuja kushangaa dakika za mwisho.
Yaani hapo leo Mgunda nani Mangungu atukanwe.
Hapana.
Sasa Mangungu atatukanwa tena.
Simu mzima.
Yaani mzee watu maskini Mungu atukanwe. Anaishi vizuri akitembea Kariakoo, akitembea wapi mzee Mangungu.
Salamu nyingi, zawadi za kutosha.
Zawadi nyingi, salamu nyingi, lakini wakiukosa huo bingwa, ile mvua ya matusi ile atayaoga. Na uongozi hana tena kwa nafasi yake mwenyekiti. Yaani hiyo mkutano mkuu unaokuja sio kiongozi na klabu ya Simba.
Hata kuwepo pale.
Hata kuwepo, iwe mvua iwe jua, hata abebwe na nani, hata kuwepo. Sio nzuri hapo. Kwa hiyo wao wafikirie ubingwa, wasifikirie kuongoza.
Bwana, mimi nafikiri Maulidi amejipambanua kila kitu. Sidhani kama kuna sehemu ambayo utahitaji kuweka swali, kwa sababu karibuni kila kitu kakizungumza tena kwa lugha sahihi kabisa ambayo wote tunaielewa. Ila mimi kauli mbili nimezishika. Young African wanatakiwa wajiulize ya kwamba anachokizungumza Maulidi si sahihi, na kama si sahihi hoja yako wewe ni hipi, na kama ni sahihi kifanyike kipi. Na nafikiri ukirudi kwenye interview ya nyuma ameshazungumza mengi na alizungumza vitu ambavyo anatamani kuona uongozi wake unafanya, ili haya anayazungumza yeye asiendelee kuwepo. Lakini kwa wana Simba anasema ya kwamba msisherehekee kuongoza, sherekeeni kupata, akimaanisha ya kwamba hiyo hiyo pointi moja mnaongoza nayo leo mnaweza mkaudisha matusi kwenye uongozi, wakati huo kuna mtu kashaondoka na ubingwa tayari. Maulidi, mimi nimekuelewa sana.
Watu waelewe kwamba kutukanwa ndio sifa kubwa ya uongozi na ndio sifa kubwa ya kuwa kiongozi. Hata haya nimwambia Engineer Hersi aelewe ndio sifa kubwa ya kuwa kiongozi. Huwezi kuwa kiongozi wa kupigiwa makofi tu.
Haipo kokote.
Haipo hiyo duniani. Hii haipo. Wewe nani? Mimi nakanishauri jambo langu la mwisho kabisa Bwana Chagamba, kwamba kama yeye anashindwa kusimamia masuala ya usajili na mikataba ya wachezaji, yule Arafat Haji ni mtu makini sana kwenye Young Africans. Apewe jukumu hili la kusajili wachezaji na kusimamia mikataba ya wachezaji. Kama utasikia Yanga kuna madeni.
Bwana, mimi naomba niishie kwa hapo. Nilishakwambia kwamba mimi na Maulidi tutazidi kuomba uzima tu na utuombee uzima. Inshallah tutaendelea kukuletea kile ambacho sisi huenda tunakiona kinatakiwa kifike kwenye jamii husika. Lakini kwa hivi sasa, kwa leo hii tutaishia hapa. Tutaendelea siku nyingine, si ndio bwana Maulidi?
Nashukuru sana Bwana Chagamba.
Bwana, shukran sana. Shukran sana kwa kutufuatilia.